Hiyo vipi ndugu mtazamaji wa Mijikenda Alerts TV Online, kumbuka kwamba hapa ndo nyumbani ambapo unajipatia vitu ambavyo vinakuwa inakwenda kufurahisha sana pale ambapo tunakupatia story mob kabisa, story za wasanii wa Kimijikenda na pia wasanii wa nchini hapa nchini kote Kenya na pia dunia nzima. Kumbuka kwamba siku ya leo story ambayo tupo nayo hapa ni kuwa tunazungumzia kuhusiana na msanii kutoka maeneo ya Kilifi County ambaye anajulikana kama Zoezi wa Mwanza. Zoezi wa Mwanza bana ndiye msanii ambaye tutakuwa tunamzungumzia siku ya leo. Zoezi wa Mwanza bana amekuwa ni msanii ambaye anafanya poa zaidi hasa katika mziki wa Kimijikenda. Nikizungumzia mziki wa Kimijikenda, ninazungumzia mziki ambao kwa sasa unakuwa umeinuka zaidi kwa nguvu zake, huyu ambaye ni Zoezi wa Mwanza. Na kuzungumza basi kitu ambacho ameweza kukifanya Zoezi wa Mwanza kwa muda huo wote alipokuwa akianza mziki pale, amekuwa pale akifanya mziki, lakini tumekuwa miziki yake tukipata tofauti tofauti, maanake kuna baadhi ya wasanii ambao wamekuwa pale wakichukua ngoma zake, unaona, wakiziweka katika mitandao ya kijamii na pia wengine kuiuza. Lakini kwa sasa Zoezi wa Mwanza amekuja kwa njia nyingine mpya kabisa, ambapo kwa sasa ameweza kutoa pale ama ameweza kutoa pale, ameweza kutengeneza YouTube channel ambayo kwa sasa inafanya vizuri kabisa. Ya YouTube channel yenyewe ipo na siku tu kidogo, lakini kwa sasa imefikia subscribers 125. Na kuzungumzia kweli basi, Zoezi wa Mwanza amekuwa ni msanii ambaye amekuwa anafanya vizuri zaidi hasa katika mziki wa Mwanza, katika mziki pale wa kupiga ile chechemeko kama wanavyoita wenyewe. Na ni kwamba basi Zoezi wa Mwanza amekuwa akikasirishwa zaidi, huku akisema kwamba kwa sasa ako na YouTube channel yake mwenyewe, kwa hiyo hiyo ndio ambayo atakuwa akifanyia kazi. Na pia Zoezi wa Mwanza ameweza kusema kwamba kwa sasa ameweza kupata sponsor ambaye ameweza kuamua kwamba kuweza kusponsor mziki wake, ambao kwa sasa ametaja kwamba basi ameweza kufunguliwa ofisi mpya, anaweza kununuliwa vifaa, ndivyo anavyosubiria kuweza kufanyia kazi. Na ni kwamba Zoezi wa Mwanza ameweza kuzungumza hayo, na ningependa tuweze kusikia kile ambacho amekuwa akizungumza Zoezi wa Mwanza baada ya kuzungumza na waandishi wa habari pale.
Na safari hii indakala ni moho wenye tsandzala indagwira gogo. K'akuna mut'u andeguza wira wangu kaheri audio. Safari hii ndamboza video zenye kamare. Kila kaseti yangu kuanzira namba 1, ndaimboza video, ndashuti video. Kila wira ndaumboza na manaye, ndautengeza vilungo nimanya zho mimi, navugula channel yangu, na hakika vit'u zhosini ndaika haha niikaho. Haha uriho haha be usimbole, usibanduke, ni channel ya Zoezi wa Mwanza, nahendza fukale hamwenga jeri, kala u shabiki wangu, kala u fani wangu, ingia hapa ndugu yangu, tuwe pamoja ndugu yangu. Na hakika hapa utapata vitu vipya vipya vizuri vya kufana, vitamu, utaburudhika, utaridhika rohoni mwako. Ni mimi tu Zoezi wa Mwanza, chamani wa Lamkandaro. Ni hayo tu.
Hiyo bana, kama kawa kama dawa bana, hiyo ndio baadhi ya maneno ambayo ameweza kuyazungumza pale Zoezi wa Mwanza baada ya kufanya mahojiano pale na kituo fulani, na pia ameweza kuintroduce kabisa rasmi pale YouTube channel yake, ambao kwa sasa ukitaka kuipata pale katika YouTube channel yake, basi unaipata katika mtandao pale wa YouTube na unaipata kwa jina Zoezi wa Mwanza, ambapo pale ndipo ambapo mafans wake watakuwa wanapata mziki wake, na mziki ambao atakuwa anatoa, ameweza kusema kwamba kwa sasa nitahakikisha kwamba ule mziki ambao nimeufanya kwanza, ambao sija kufanyia video, kwa sasa nitahakikisha kwamba ninaufanyia video ili kwamba ufikie kiwango ambacho mimi mwenyewe ninahitaji. Maanake mziki ambao tulikuwa tukifanya zamani umekuwa ni mziki ambao hauna manufaa, Ama ni mziki ambao tumekuwa tunafanya lakini bado haujatufaidi. Lakini kwa sasa nitakuwa nafanya mziki kwa muonekano mpya, nitakuwa nafanya mziki kwa muonekano mwingine ambao huo basi mashabiki wangu ambao pale watakuwa wanahitaji mziki wangu watakuwa wanapata kwa rahisi, sio wizi tena watu kuweza kuniibia mziki kuweka katika YouTube channel zao. Na pia mambo mengine ambayo naweza kuzungumzia ni kuhusiana na music copyright, ambayo ameamua kwamba pale aweze kuhakikisha kwamba mziki wake anaweka katika music copyright ili kwamba bane mtu yeyote asiweze kudokoa chochote ambacho ni chake mwenyewe katika ambacho ni hatimiliki yake. Kwa hiyo ni baadhi ya mambo ambayo ndugu mtazamaji ningependa pale niweze kujuza siku ya leo. Kumbuka kwamba hii hapa sio nyingine ila ni Mijikenda Alas TV Online, kituo nambari peke yake ambacho kinakupatia mziki na pia kinakupatia vitu vyovyote ambavyo vina trend hapa nchini. Cha msingi unahakikisha kwamba pale una subscribe ili kwamba usikose chochote ambacho utakuwa tunakipachika hapa ndani ya Mijikenda Alas TV Online. Kumbuka kwamba bane msanii anayekuja itakuwa noma sana. Kumbuka kwamba pia tutakuwa tuna story kila siku ya asubuhi kuanzia saa 12 mpaka mwendo wa saa 2 hivi. Tutakuwa tuna story ambayo tutakuwa tunachambua chambua magazeti. Cha msingi tu unahakikisha kwamba una subscribe ili kwamba ujiweke katika nafasi nzuri ya kutokosa chochote ambacho utakuwa tunakipachika hapa ndani. Maanake hapa bane ndo nyumbani kwa burudani la Kimijikenda, burudani la mziki wa Kiafrika, burudani la lolote, na pia habari ambazo ewe ndugu mtazamaji unahakikisha kwamba pale unazipata, baada ya kuzipata pale uweze kuelimika zaidi na zaidi. Hii ni Mijikenda Alas TV Online, na mie naitwa Marandu. I say goodbye.